Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na nani huyo, sijui QueenDareen huyo. Watu walikuwa wakikata mauno, watu walikuwa wakicheza, watu walikuwa wakifurahi. Unaona bwana, so raha kweli kweli. Raha kweli kweli, watu wanafurahi, watu walifurahi, watu walicheza, watu walikata mauno. Na huyu hapa tu akaja akasema kwamba Queen ni mtu safi kabisa. Yeah, of course alikuwa ni Zuchu pamoja na QueenDareen. Huyu akasema kwamba sana tu nampenda sana huyu mwanamke. Kwa sababu kwamba hata mimi nampenda sana, kwa sababu kwamba yani sana. Kwa sababu kwamba mimi napenda tu wanavyopendana hawa watu. Kwa sababu kwamba usiku wa maajabu, kwa sababu kwamba na watu wa maajabu wenyewe ni mimi na wewe ambao tuko nao. Kwa sababu kwamba hapo namuona tu Zuchu, QueenDareen, Dvoice, Khadija Kopa, Nai, Mrs Energy, Twalbo, Uncle T. Anasema kwamba hao wengine watajeni na nyie. Huyu akasema kwamba Idi Santos, Idris Kitaa, Tesi. Huyu akasema kwamba ESMA yuko wapi jamani? Huyu akasema kwamba kwani hapo mnafiki ni Gige na Juma Lokole. Huyu akasema kwamba anampenda sana QueenDareen, hana Uswahili. Of course Queen amenyoka sana bwana, ana Uswahili. Mtu fulani hivi safi sana ambaye watu wengi wanamkubali by the way. Au akaja akasema pia kwamba QueenDareen ana pepo yake ise, yupo tofauti sana na family, na Dangote family. Nampenda sana QueenDareen walai. Akasema kwamba Queen kapauka siku hizi kwa sababu kwamba QueenDareen kipenzi cha Zuchu. Anasema kwamba nasi tunapenda mnavyopendana. Kifuatilia historia ya Zuchu anakwambia mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport sana na kumpa moyo kwamba aendelee kupambana siku moja atatoka ni QueenDareen. Kipindi Zuchu yuko pale WCB amekaa kwa kipindi kirefu alafu asainiwi na nini, unajua zile. Alifika wakati akakata tamaa, lakini QueenDarleen akawa anamwambia kwamba asikate tamaa, aendelee kupambana, aendelee kuwa na subira, asife moyo na nini na vitu kama hivyo. Kuna siku Zuchu alikuwa anaenda nyumbani hana nauli, akakutana na Queen akampa lift ya gari na nini, unaona bwana. So yeah, kwa sababu kwamba hii live ndo kuna noga ise.
Huyu akasema pia kwamba I love you Zuchu, kwa sababu kwamba kumeanza kupendeza. Mrs Energy ndani ya nyumba. Akasema pia kwamba mtu na wifi yake Queen yupo vizuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda QueenDarleen mtu na nusu kwa kweli. Huyu akasema kwamba washamba tu, hiyo hela ya hiyo shughuli bora wangewapa watoto yatima kuliko kufanya shughuli ya kipuuzi kama hiyo hovyo. Anasema kwamba wanao wasapoti hawana akili pia. Kwa sababu kwamba wewe ni zaidi yao, yani wewe ni moto, ila acha kujishusha brandi kila mahali kwa sababu ya kuhitaji ndoa. Muone Alia atakujibu dua zako. Anasema simama hapa alikuwa by the way anasema kwamba muombe Allah atakujibu dua zako. Simama visimama vya usiku, kwamba simama visimamo vya usiku kwa imani, Allah atakupa ndoa nawe utastirika, ila usiendelee kujidhalilisha mpaka wanakuita king'ang'a. Lakini hapa alikuwa anamaanisha labda kwamba simama na visomo vya usiku, Allah atakupa ndoa. Yakaja akasema kwamba QueenDarleen hanaga roho mbaya jamani, kila mtu kwake sawa tu, yeyote atakayeletewa anampenda tu. Yakasema kwamba ni full kuenjoy. Muone shingo ilivyo, muingia ndani kwa roho mbaya, shingo imekomaa kama karachura ya Kichina. Alia baby, huyo bwana anasema achana naye. Anasema kwamba huyo bwana usimuache. Huyu bibi acha aimbe mafumbo mpaka mishipa ya shingo zidi kumtoka. Yakasema pia kwamba toka hapa, mbona bado upo na unaangalia mtu ambaye humpendi, unafanya nini humu sasa? Hebu kakojoka lale huko.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.